Nilikuwa tunafundishana namna ya kutayarisha mashamba, alafu namna ya kutunza shamba la mibuni. Baada ya pale tuliangalia mambo ya tabia ya nchi pamoja wadudu na magonjwa na namna ya kuwadhibiti, na kisha tuliangalia ya kanuni nane za kuongeza tija katika zao la kahawa. Kwa ujumla mafunzo jinsi ambavyo niliasesi yamekwenda vizuri. Ni matarajio yangu kwamba kama wameshika yale ambayo tumefundishana, kwanza ni kwamba msimu huu unaokuja ambao unaanza mwezi wa 9 wa upandaji wa mashamba, basi hao wakitumika vizuri watakuwa chachu kwa ajili ya kuwaelimisha wana wakulima namna ya kutayarisha mashamba na kupanda kahawa. Lakini vile vile kwa sababu tunajua kwamba tunaanza karibuni mambo ya uvunaji, basi hawa watu watakuwa msaada mkubwa sana kwenye swala la ulengetaji wa mibuni iliyozeeka kwa ajili ya kuchibulisha ili baadaye mibuni itoe mazao kwa wingi. Lakini tu haishii hapo. Kwanza watakuwa ni chachu namna ya kutumia mbolea. Kwa mfano, wataelimisha wakulima vizuri kudhibiti wadudu, lakini vile vile swala la kuweka matandazo, kuweka makinga maji kwenye shamba pamoja na masuala yanayohusu mabadiliko ya tabia, namna ya kukabiliana na matabia na mabadiliko ya tabia ya nchi, hasa kupanda miti kwenye zao la kahawa. Kwa ujumla, elimu walioipata ni elimu ambayo itatarajiwa kuwa itakuwa ya msaada mkubwa sana kwa wakulima wa kahawa mkoani Kagera. Care Africa imefanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba inawezesha haya mafunzo, kwa sababu tumeweza kwenda mkoa wote kutoa mafunzo haya na imesaidia sana mabwana shamba kuwapatia elimu ya kilimo ama ya kanuni za kilimo bora za kahawa na pamoja na viongozi. Kwa hiyo ni natija kubwa sana, kwa sababu vinginevyo ingekuwa ni vigumu sana wataalamu wa kilimo ama wakulima viongozi kufikiwa bila kuwa na msaada wa Care Africa. Kwa hiyo msaada wao umekuwa ni mkubwa sana, na ikiwezekana tungesema waendelee, kwa sababu tunahitaji kwamba kufikia watu walio wengi zaidi, hasa wakulima ambao ni wadogo wadogo, kwa sababu najua kwamba waliofundishwa sasa hivi sio wengi sana. Tunaweza tukawa tumechukua sehemu tu ya wakulima, lakini wakulima kwenye zao la kahawa wanatakiwa wafikiwe kwa wingi sana. Na huu mtindo wa kufundisha maafisa ugani na wakulima viongozi, nafikiri ndio mtindo ambao ni mzuri, kwa sababu tunajua kwamba wakati mwingine maafisa ugani hawatoshi, lakini wale wakulima viongozi wanapokuwepo wanasaidia sana kusambaza elimu katika kwa wakulima wengine ambao hakuweza kuhudhuria mafunzo hayo. Kwa hiyo mafunzo haya ni ya muhimu sana, kwa sababu wakulima wanaelimishwa kuhusu kanuni za kilimo bora cha kahawa, lakini vile vile wanafundishwa mambo ya ubora wa kahawa. Kwa hiyo wakulima wakizingatia zile kanuni, kwa vyovyote uzalishaji utaongezeka kutoka wastani wa nusu kilo ya kahawa safi kwa sasa, na wanaweza kafika mpaka kilo 3 za kahawa safi kwa mti, ambayo ukifika tu tukizalisha kilo 3 za kahawa safi kwa mti ni tija kubwa sana, ambayo mkoa huu wa Kagera tunaweza tukazalisha zaidi ya kilo 100,000 za kahawa safi, na hiyo inawezekana kama elimu hii itafikia wakulima wote, lakini of course inachakizwa sana na swala la soko. Swala la soko likisimama kama lilivyo sasa hivi, hakuna kisichowezekana. Baada ya miaka mitatu minne mitano hivi, mkoa wa Kagera ukisimama vizuri soko, basi tutakuwa champion kwenye uzalishaji wa zao la kahawa.